Right, asante sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, nachukua nafasi ni kualike tena katika makala ya GumzoKitaratibu katika kijisehemu chetu cha hii wiki tulichokipa jina Upekuzi katika Mitandao. Kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakitukia kuanzia asubuhi toka niingie kwenye mitandao. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nimekumbana navyo watu wakiviongelelea, kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wameshare, na nimeweza kusoma mambo mengi sana katika mitandao. Kuna mengi ambayo unaweza ukajifundisha. Actually nilikuwa namuongelesha kijana mwingine jana, nikamwambia kuwa much of the time ambapo upo na simu ama kipindi kingi sana kile ambacho una simu yako ya mkono, utapata kuwa pengine uko WhatsApp, utapata kuwa uko IG, utapata kuwa pengine uko Facebook, lakini sana utakuwa ukiangalia picha, utakuwa ukiangalia pengine mikanda, utakuwa ukiangalia pengine vitu ambavyo ni vya kukufurahisha, lakini tunakosa kujua kuwa kuna mengi ya kusoma. There are articles zipo katika ile mitandao za kutuelimisha. Nikawa nikisoma an article that had been done by Kigame akielezea jinsi ilivyo vibaya kuchukua a loan pasipo na malengo yoyote, na akawa akipeana mifano vile ambavyo aliweza kuathirika yeye mwenyewe, na akatoa onyo kwa watu ambao wangependa kufanya kitendo kama kile, ama pengine kwa watu ambao wangekuwa na dhamira kama yake, kwa kupeana mifano tu. Kwa hivyo kuna vingi sana ambavyo tunaweza tukasoma. Vile vile kuna kipindi nikaweza kuzungumza na a friend of mine, na akawa akinielezea kuwa yeye aliweza kuelewa jinsi ya kutengeneza keki kutoka kwa mitandao na mambo mengi sana ambayo watu wamesoma katika mitandao. Kwa hivyo sio kujiburudisha peke yake, kuna vingi ambavyo tunaweza tukasoma katika mitandao. Kwa hivyo tujibidiishe kadri tunavyokuwa katika mitandao, tuone kipi kile ambacho ni cha kutujenga, kipi kile ambacho ni cha kutupa kusonga mbele, kipi kile ambacho ni cha kutupa kupanuka sisi. Kwa hivyo nimekuwa katika mitandao, nimesoma mengi, nimeona mengi, mikanda, vitu vya kupanua akili yangu, vitu vya kunifurahisha, vitu vya kunichallenge, nimeona vingi sana. Na hivi leo kuna mkanda ambao umekuwa ukikuwa shared na watu wengi sana wa mzee fulani, I think he comes from the Kalenjin community, na akawa akizungumzia ili swala la watoto wachanga kubeba mimba na hasa wasichana, kwa sababu wavulana wabebe mimba, na akawa akitoa changamoto akiuliza kati ya anayepewa in quotes na anayepeana, yani kati ya huyu msichana ambaye anayepewa mimba na yule mvulana anayepeana mimba, nani mwenye nguvu zaidi? Na mimi nitasimama na kumsupport, ama pengine nipeane maoni yangu niseme kuwa yule msichana mwenye kupewa mimba ana uwezo tena mkubwa kusimama kindete, ana uwezo tena mkubwa sana wa kuweza kusema I say a big no, sitaweza kukubali unishawishi niweze kutenda kile kitendo ambacho ni cha watu ambao wao wamo kwenye ndoa, ama ni cha watu ambao wako katika ndoa, kwa sababu kina madhara. Kitu kimoja kinaweza kikakufanya wewe ukatishe ndoto zako, kinaweza kikakufanya wewe ukakosa kufikia maazimio yako katika maisha. Kwa hivyo kama kuna yeyote yule ambaye pengine anaweza kutazama huu mkanda, pengine anataka aweze kupeleka huu ujumbe, let them stand and say a big no. Ako na maono, ako na ndoto nzuri, ako na mambo ambayo anadhamiria kuyafanya. Kwa hivyo asimame na kuweza kusimama kinyume na kile ambacho ni cha kuja kumzamisha na kumweka kwenye shimo. Na pengine niweze tu kuwaomba ndugu zangu wale ambao tunatumia mitandao, tafadhali tusimame katika mstari wa mbele kuweza kuwajibika, kuwasaidia hao ndugu zetu ambao wamo chini yetu, kuwapa wao kuelewa baadhi ya vitu ambavyo wanahitaji kuepukana navyo kusudi waweze kufikia malengo yao katika maisha. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho nimeweza kuona nikasema lazima nitachangia na kutoa hoja yangu. Kuna mengi sana ambayo pengine ningeshiriki na kuna vingi sana ambavyo nilitamani kushiriki, lakini kwa leo sitavishiriki. Nimeona nishiriki hicho. Tafadhali tuwajibike, na kama wewe mzazi hakikisha kuwa unasimama. Kitambo watoto walikuwa wanachapwa, lakini hivi tuishivyo ni sparing the rod and spoiling the child. So wazazi, tafadhali muweze kuwajibika. Hicho ni kitu ambacho mnahitaji kukifanya kuhakikisha kuwa mtoto anapata malezi bora na anaweza kukuzwa katika maadili yanayofaa. Niite Kaka.